Sio hao tu, manabii wengi. Sikia Yeremia, mpaka Yeremia analia kwenye ile Yeremia ya 28 nadhani, akasema mkiniua mimi Yeremia, laana ni kwenu na kwa watoto wenu. Analilia nini? Alichokihubiri kipo kinyume na wanadamu. Shida ya mwanadamu ni kwamba hataki kuhubiriwa kilicho kinyume na ufahamu wake. Mimi ninachojua Injili ni kuwakataza watu. Unawakataza watu na kuonesha watu kwamba ndugu, ili unalofanya lina madhara pale, lina madhara pale. Wala Injili sio historia, yani ya kusema walifanya hivi, wakafanya vile, ongea nini watu wanachofanya sasa hivi. Wengi wanachokimbia wanajua nikiongea Injili ya mambo yanayoendelea sasa ina hatari ya watu hao kunichukia. Ndio maana wengi mnakimbilia historia. Musa alifanya hivi. Okay, Musa alifanya hivyo, wewe unafanya nini? Samsoni akafanya hivi. Oh, sijui Ibrahimu akafanya hivi, wewe unafanya nini? Yesu asifiwe. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo kazi kubwa ya neno la Mungu ni kukufanya wewe uishi salama, utoke katika anasa. Hiyo ndio kazi ya neno la Mungu, wala sio misisimko nyingine ambayo inaendelea leo. Mungu akusaidie. Ila mimi ninajua nitaongea injili ya mwilini ambayo asilimia kubwa wanadamu hamtokuja mupende na sihukumiwi na chochote kwa ninyi kutokupenda, lakini ninachojua ni mwisho wa yote ufikirie toba ya kweli, kwa sababu hubiriwa vyote unavyohubiriwa, farijiwa unavyofarijiwa, usipotubu na kugeuka na kuacha njia zako mbaya, jehanamu inakusubiri. Mungu atusaidie, atupe moyo wa kuelewa. Tunachokuhubiriwa leo ni misisimko tu. Ndio kile ambacho Paulo amesema kwenye Galatia 4 ya kwamba hao wana shauku na nyie, lakini sio shauku ya namna nzuri, yani wanapenda tu ili nyie nao muwashabikie. Lakini mtu aliye na nia nzuri na wewe anakuambia uache uasi, kwa sababu anajua mwisho wa dhambi kabisa ni mauti. Mwisho wa dhambi kabisa ni mauti. Na ndio maana watumishi wote tulio hapa duniani, kwamba imesema kwenye Efeso 4 ya kwamba amewatuma watu wake ili waje wamtafute mtu mtimilifu, Efeso 4:11 mpaka 14. Anasema kwa lengo la kumtafuta mtu mtakatifu. Kwa hiyo kazi kubwa ya Injili ni kutafuta kilichopotea kirudi, wala sio misisimko. Kwa hiyo mhubiri yeyote ambao unahubiri, hubiri vyovyote unavyojisikia, kwa sababu leo ni ulimwengu wa mitandao, unahubiri vyovyote unavyojisikia, lakini ujue ukweli ni kwamba Injili ingelenga watu watubu. Imeandikwa kwenye Ezekieli 33 ya kwamba Mungu akufurahi kufa kwake mtu mbaya. 33:11. Kristo asimame nawe atusaidie kwamba tuweze kuwafikisha watu wa Mungu ili waweze kutubu, wala sio misisimko mingine hii. Amen.